Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya tatu ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Katika tafakari yetu ya leo, wazo kuu ni hili: neno la Mungu lina nguvu katika maisha yetu. Karibuni tusikilize somo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 21. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadisia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana. Katika somo la Injili tunasikia Yesu anarudi Nazareti, mahali ambapo yeye mwenyewe alilelewa na kujifunza kwanza kutoka kwa wazazi wake Maria na Yosefu huko Nazareti. Ilikuwa ni kawaida kwa Wayahudi Wanapokusanyika kwa ajili ya kusali, hasa siku ya Sabato, mtu mmoja huteuliwa ili asome sehemu kutoka kwenye kitabu cha Torati ya Musa. Siku hiyo ya Sabato walipokuwa wamekusanyika, Yesu naye alikuwemo ndani ya sinagogi na kuomba chuo cha nabii Isaya na kusoma sehemu palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Baada ya kumaliza kusoma, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na kuanza kuwafundisha. Watu waliokuwepo ndani ya sinagogi wakaguswa na hili neno, na mara wakamgeukia na kupanga namna ya kumuua. Lakini Yesu alikuwa amekwisha liona na kutabiri kwa kusema, Amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Rejea Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 24. Yesu Kristo amekuja kutekeleza yale yaliyotabiriwa na manabii. Atafanya kazi ya kuwafungulia walio magerezani, yaani wale walio katika vifungo vya dhambi, na kuwaondoa watu katika maisha ya dhambi ili waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, neno la Mungu lina nguvu katika maisha yetu ya kila siku. Linagusa maisha yetu na kubadili matendo yetu maovu. Linajenga zaidi kuliko kubomoa. Tulipe nafasi kubwa neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Na tukitaka kufaidi hizo nguvu za neno la Mungu, hatuna budi kulipokea hili neno na kuyatekeleza mapenzi yake. Hata hivyo, nasi kwa njia ya ubatizo tumekuwa wana wapendwa wa Mungu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu tuna vipaji mbalimbali, vipaji ambavyo kila mmoja wetu amepewa kwa namna yake. Huu ni utajiri wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mungu ametupatia vipaji hivyo si kwa lengo la kutusaidia sisi peke yetu, bali vipaji hivyo viwanufaishe na wengine pia. Iwe katika familia au katika jumuiya, tuishi kwa kusaidiana. Nasi tujiulize, ni kwa namna gani vipaji vyetu tunavitumia kwa ajili ya wengine? Au tunachagua watu wa kuwanufaisha na vipaji vyetu? Kwamba yule siwezi kumsaidia, lakini akija rafiki yangu fulani nitamsaidia. Yesu Kristu hakufanya hivyo, bali alikuja kwa ajili ya wengi na waliomtumainia aliwasaidia. Kwa injili yake ameikamilisha Torati ya Musa na kuanzisha taifa jipya. Kila mfuasi wa Yesu leo hii hajiulize, mwenzangu ananufaika vipi na uwepo wangu katika jumuiya? Wengi tumejinufaisha wenyewe na vipaji vyetu na kusahau kabisa kuwasaidia wenzetu na wale wote ambao wanakuwa na uhitaji. Tunasahau kuwa wenzetu wanahitaji pia kunufaika na vipaji vyetu. Kila mmoja afanye kazi kuhakikisha kuwa wengine wananufaika kutokana na uwepo katika jumuiya. Kwa mfano, kama wewe ni fundi katika jambo fulani, basi saidia wanaohitaji msaada wako. Kama wewe ni mlei, kanisa ambalo ni familia ya Mungu lifaidike kwa uwepo wako kama mlei. Mzazi katika familia, fundisha katekesi kwa watoto. Mtawa nawe, hakikisha kanisa linafaidika na huduma zako. Mseminari, shemasi na padri vivyo hivyo. Tuishi tukiwa tumejitoa kabisa kwa ajili ya wenzetu na kwa ajili ya watu wote. Neno la Mungu linatufanya tuwe kitu kimoja kwa kuwa wana wa Mungu katika Kristo. Kusiwepo na mgawanyiko ndani ya maisha yetu kwa sababu ya karama au vipaji tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana vyote vyatoka kwake. Kwa sababu hiyo, ni katika kutoa na kupokea Kila mmoja wetu anapaswa kuendelea kuondoa umaskini wake wa kiroho na kimwili ili aweze kuwa huru kwa jinsi ile Yesu anavyotamani sisi tuwe. Tuige mfano wa Yesu Kristo ambaye ni kichwa cha mwili, yaani kanisa. Kanisa ambalo Wakristo ndiyo viungo vyake. Yeye ametumwa na kutekeleza lile alilotumwa kufanya. Tumtegemee yeye katika matatizo yetu yote, tumweleze shida zetu, tumsikilize katika neno lake na kuyatii maagizo yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu ili atusaidie kutimiza mapenzi yake bila ubaguzi, na tuweze kutumia vipaji tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ustawi wa kanisa zima. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frateli Konstantini Gustav wa Jimbo Katoliki la Morogoro, mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.
Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Enendeni duniani kote, enendeni duniani kote, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Enendeni duniani kote, enendeni duniani kote, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Fundisheni kuyashika yote